Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki maalumu ambapo kwa siku ya leo tunaangalia uwepo wa jengo la maendeleo ya jamii hapa mjini Kibaya maarufu kama jengo la Community Center. Msimulizi wako ni mimi Mbwana Jumaa, na kwa kuanza tunaanza na mkurugenzi wa kituo hicho akitueleza historia fupi ya uwepo wa jengo la maendeleo ya jamii mjini Kibaya Community Center katika mji wa Kibaya.
Labda kwa majina naitwa Abasi Famao, ni meneja wa kituo cha maendeleo ya jamii Community Center kilichopo Kibaya mjini. Kituo hichi kimejengwa na ufadhili kutoka Sweden, kwa maana shirika la maendeleo la Sweden SIDA. Lengo la kujengwa kituo hichi ni kuipatia jamii huduma mbalimbali za kimsingi, ikiwemo masuala ya elimu kwa umma, masuala ya huduma mbalimbali kama vile afya, masuala ya ujasiriamali. Lengo lilikuwa ni kuwezesha jamii kupata maendeleo ambayo pengine wao wanayakusudia. Kituo hichi kinasimamiwa na kamati shirikishi ambayo inatoka katika kata tatu za Kibaya, Kaloleni na Bagamoyo. Kamati hii ina wajumbe wapatao 12, kwa maana 6 ni wanawake na wanaume ni 6. Na vikao tunapokaa tunakaa kila mwezi kuhakikisha kwamba malengo yaliyokusudiwa ya kituo yanatimia. Lengo la kuanzishwa kituo hichi lingine ni kuona tu kwamba jamii inabadilika kifikra pamoja na kimtazamo ili kuweza kufikia malengo yao kama jamii. Kwa hivyo huduma tunazozitoa ni pamoja na kutoa huduma za elimu ya ujasiriamali hasa kwa akina mama kwa kupitia vikundi vya vikoba, na elimu hii inawezesha wao kupata kipato ambacho kinawezesha kupata maisha mazuri. Lakini vile vile kituo kinatoa huduma ya maabara, kwa maana wako wawekezaji ambao wapo katika kituo hichi ambao wanatoa huduma ya kupima afya. Lakini vile vile kituo kina wapangaji ambao wanashughulika na taasisi mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, kwa maana kuna chama cha walimu wako hapa CWT, wao wana ofisi hapa kwa ajili ya kuona kwamba maslahi ya walimu yanapatikana. Lakini kituo hichi vile vile kina mtandao wa asasi za kiraia, kwa maana wenzetu hawa wa Kiteto Civil Society Organization KCS Forum, ambao wao sasa wapo hapa kwa ajili ya kuyaunganisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuona kwamba yanatimiza malengo yao kama mashirika. Kwa hiyo wameanzisha huo mtandao. Lakini vile vile kituo kinatoa huduma ya maradhi, kwa maana kuna guest house ya kituo cha maendeleo ya jamii ambayo kunalala wageni mbalimbali ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti, lakini kwa bei ya chini kabisa, ili wajisikie na wenyewe wamekuja wilayani. Lakini vile vile kituo hichi kinatoa huduma ya chakula, kwa maana kuna mgahawa wa vyakula vidogo vidogo kwa wageni ambao wanaenda maeneo ya hospitali. Kwa hiyo ni karibu sana hapa katika kituo cha maendeleo ya jamii. Lakini vile vile kuna huduma za vinywaji, kuna duka la maji, kuna stationery, lakini vile vile kuna saruni, kuna saruni kwa ajili ya kujiweka vizuri kwa ajili ya harusi mbalimbali ambazo zinafanyika katika ukumbi. Lakini vile vile kuna mbegu za kisasa kwa ajili ya wakulima ambao kituo kimeona kwamba tutafute wawekezaji ambao wataweka mbegu ili wakulima waweze kulima kilimo cha kisasa na kufanya mapinduzi ya kilimo, waondokane na kilimo cha kizamani. Lakini katika kuwawezesha watoto kupata uelewa zaidi, kila mwaka kituo kimeanzisha Preform 1 ambayo inafanyika katika jengo hili. Lakini lengo ni kuandaa watoto kwa ajili ya kuingia katika elimu ya juu kwa maana ya shule za sekondari. Lakini vile vile kituo baada ya shughuli mbalimbali kuna ukumbi ambao unaonesha mipira mbalimbali ya nchi za nje, passport kwa maana nyingine.
Lakini vile vile tunaona kwamba kituo kinatoa huduma za internet cafe kwa ajili ya watu ambao wanataka kudokumenti shughuli zao kwa ajili ya kuzituma maeneo mbalimbali. Hizi ndio shughuli za kituo kwa ufupi. Karibuni sana Community Center. Tuko karibu kabisa na hospitali ya wilaya na barabara ya kwenda halmashauri ya wilaya ya Kiteto.
Baadhi ya wanufaika nao wana kauli gani kuwepo kwa jengo hili la maendeleo?
Msingi ni kwamba sisi kama wanufaika wa jengo hili ni kwamba tunanufaika kwa namna moja ama nyingine kuwepo hapa katika hili jengo. Awali haikuwa rahisi sana watu kukutana kwa pamoja kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na maisha yao, lakini pia maendeleo ya eneo husika kwa ujumla. Lakini kwa sasa kitendo cha watu kukutana hapa, na hasa sisi kama wanufaika ambao tuna ofisi humu ndani, kwa sababu hapa tuna kituo cha habari, maanake ni rahisi kuwaambia watu kwamba njoeni hapa na tutawapa huduma kuhusiana na mambo ya habari, kwa sababu maendeleo yote bila habari ni ngumu kidogo kupatikana kwa kiwango kile kinachotakiwa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa wananchi wa Kiteto kuona haja ya kutumia hili jengo kama moja ya fursa ambayo inaweza ikawatoa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Center. Kwanza wanufaika wanaokuja kwenye ofisi hii kutafuta huduma msaada wa sheria wanapata kwa wakati na muda wote tunakuwa tuko, na kwa sababu lengo lilikuwa ni kuhudumia jamii, ni dhahiri kwamba tayari kituo hichi kimeleta manufaa ndani ya jamii na jamii tayari imeshafaidika sana na huduma hizi ambazo wanazipata kutoka hapa kwenye kituo hichi cha msaada wa sheria. Na pia kwanza tunawapongeza wale ambao tayari walishabuni kwamba hapa ni sehemu ya kuhudumiwa jamii, na sisi kama jamii tuko hapa na jamii inatufuata tukiwa hapa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya wilaya na kuja kupata huduma za msaada wa sheria. Vile vile tunahudumia wajane. Wajane tunawahudumia walioko hapa Kiteto, tumewasajili, tumewaanzisha vikoba na wako humu na wanafanya kazi. Tayari na wao wameshakuwa na ile hali ya kujiondoa kwenye utegemezi, kujiweka katika hali ya manufaa na kujiondoa kwenye ile hali ya ufiwa kwamba na sisi tuko kama kundi la mwisho, lakini tayari wamejiona na wenyewe ni sehemu ya jamii na wanaweza kunufaika na hali iliyoko katika jengo hili la jamii.
Saidia sana kwa sababu kizuri ni kwamba katika jengo hili kuna shughuli nyingi ambazo zinafanyika za kijamii. Kwa mfano ukiangalia kulikuwa kuna ofisi ya mikopo ipo, kuna chama cha walimu CWT, kuna maabara, kuna ukumbi kwa sababu ya shughuli za mipira mipira kwa zile siku za weekend watu wanakuja kupumzika, lakini pia kuna huduma nyingine, kuna ofisi ambayo wanatoa huduma ya elimu ya kompyuta na watoto wanasoma, lakini pia kuna ukumbi ambao unatumika kama tuition. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahusu sana jamii. Kwa hiyo jamii inapata huduma zile zote za msingi ambazo zinapatikana hapa.
Yaani kwanza ni sehemu ambayo ni comfortable. Mtu anapoingia anajisikia kweli yuko katika jengo salama. Pia mimi nimeshawahi kumsomesha mtoto wangu kwa kupewa ada miaka ya nyuma na jengo hili. Pia wanaofanya biashara ni kama wanalipa huduma, sio kodi. Ni kwa sababu ni chipu na kwa kweli wanufaika ni wengi, na sherehe mbalimbali, mikutano mbalimbali kwa kweli inatolewa saa nyingine bure, saa nyingine kwa hela kidogo tu. Kwa kweli tunawashukuru na uongozi mzima wa Community Center kwa kuboresha mazingira kwa kile wanacho kidogo wanachokipata.
Kiukweli jengo hili limetunufaisha kwa mfano kama jamii, yani kwanza ukumbi huu tumekuwa tukiutumia kwa mikutano, kwa sababu ina maana kwamba kwa mfano katika majengo mengine labda tungehitaji labda wangetutoza hata fedha, lakini kutokana na kwamba jengo hili, yani ina maana kwamba kwa kuwa ni jengo la jamii, tumekuwa tukifanya mambo yetu mengi, mikutano yetu mingi, vikao kupitia jengo hili.
Jengo hili limekuwa msaada mkubwa sana kwa sisi vijana, hasa mimi tangu mwaka 2011 nimekuwa na kituo hiki na nimefungua ofisi hapa, ambapo naendesha program mbalimbali, kozi ya kompyuta na elimu kwa wanafunzi wanao risiti mtihani wa kidato cha 4 na wale wa QT au qualifying test wanafanya mtihani wakifaulu wanaendelea na elimu ya masomo ya juu. Na hapa pia ni tunatoa huduma ya internet cafe Huduma ya mtandao kwa watu wanaotaka kutembelea mitandao mbalimbali, website, huduma za email, scanning, printing, photocopy, lamination. Kwa hiyo tunatoa huduma kama hizi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wapate huduma hizi na watafaidika sana. Kuna internet ambayo ina access vizuri bila shida yoyote.
Kwamba kuwepo kwa kituo hichi ni kuona kwamba jamii inanufaika na kukuwepo kituo hichi, kwa maana malengo ya kituo hichi ni kuiona jamii inakuwa katika misingi ambayo inaendana sasa na matarajio ya serikali, kwamba wajiweke katika hali fulani ya kupokea fursa mbalimbali, kwamba wanapokutana hapa katika kituo chetu basi waone kwamba kituo chao kina manufaa kwao, ili wale sasa waliokijenga kituo kama watu wa SIDA waweze kuona kwamba impact inayotokana na kituo imekuwepo katika wilaya moja ya Kiteto katika mkoa wa Manyara.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi hiki ambapo mkazi wa Kibaya na eneo jirani, ni ipi fursa ya kuanzishwa kwa jengo hili ambalo lipo kwa ajili ya manufaa ya jamii. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mbwana Juma.